Majira ya jana pale nchini Morocco ambapo mume wa Hamisa Mobetto Aziz Ki anakipiga katika klabu ya pale nchini Morocco aliweza kuongea kuhusiana na tukio fulani baada ya kuhojiwa ama akiwa anahojiwa na television ya TNTV ya pale nchini Morocco. Ikumbuke anacheza katika klabu ya Wydad. Sasa na wengi wanafahamu kwamba Aziz Ki ana mwanamke ama amekwisha kuoa na mwanamke wake ni Hamisa Mobetto. Sasa aliulizwa anajisikiaje kuoa ama kuwa na mwanamke ambaye kiukweli yeye yuko pale anacheza mazingira ya mpira pale Morocco, lakini mwanamke wake anaishi pale nchini Tanzania. Aziz Ki anasema hilo sio changamoto kubwa sana kwake. Changamoto kubwa sana ni kumuoa mwanamke mzuri sana katika maisha yake. Anasema hilo ndo changamoto linamfanya mpaka kuna wakati anajisikia kujuta kwa sababu linamletea shida sana, na yeye anasema ni mtu mwenye wivu sana wa mapenzi. Sasa kuoa mwanamke mzuri na aliona kwa sababu anampenda, imemletea changamoto kwa sababu kwa kupitia mitandao na social network nyingi amekuwa ama akipata malalamiko ya watu wengi sana kujitokeza na kumtongoza na kutumia kila nguvu kumtaka mke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Anasema kwenye akaunti za Hamisa Mobetto aliwahi kutizama mara kadhaa na kutaka tena kuendelea kutizama kwa sababu alikuta mazingira ya kutongozwa kwa mke wake Hamisa Mobetto ni mengi sana, tena na watu mpaka watu wenye pesa wakimwahidi mamilioni ya fedha kwa kulala naye usiku mmoja tu. Anasema ni jambo linalomchanganya sana Aziz Ki. Naendelea kusema Aziz Ki kikweli ni mambo ambayo yanampa shida sana, na anaishi kwa uvumilivu na kutokuwa na amani popote pale Hamisa anapokuwepo. Hata akiwa nchini Tanzania anasema anakuwa hana amani kwa sababu mke wake ni mzuri na anamjua, anajua anatakiwa na wanaume wengi sana, tena maarufu na wenye pesa. Hivyo ana wasiwasi muda wowote anaweza kupokonywa tonge mdomoni ama kupokonywa mke wake Hamisa Mobetto. Anasema ni hali inayomtia pressure na wasiwasi wakati wote, yeye hasa akiwa mbali pamoja na mkewe, yeye akiwa nchini kule Morocco.